Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, mwendelezo wa maradhi mawili, kujionyesha na kughururika, ujubu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Suratu Nisa aya nambari 49 mpaka 50. Allah anasema, je, umewaona? Haujawaona? Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanaozitakasa nafsi zao. Kuna watu washajipa tazkia, washazitakasa nafsi zao kwamba wao wamefaulu tayari, tiketi ya kwenda peponi wanayo, wanazitakasa nafsi zao, bali wafahamu Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye, bali llahu yuzakki man yasha, bali Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye, wala hawatodhulumiwa hata kwa yatende, wala yudhlamuna fatila. Ndugu zangu Waislamu, na hasa sisi wafanya ibada na mashekhe katika maeneo yetu mbalimbali, tazkiyatu nafsi, kuitakasa nafsi siyo kazi ya mja, ni kazi ya Muumba. Yeye ndo yuzaki man yasha, ndiye mtakasaji kwa anayemtaka, kwa juhudi yake, kwa ibada zake. Allah ndio mwenye kujua nani kapatia, nani kakosea. Leo kuna watu wana tiketi za kuwaingiza watu motoni, wana tiketi za kuwapeleka watu peponi. Yani watu wanachukua mamlaka za Allah wanajipa wao kwa sababu ya kujiona ile ujubu kwamba wao ni watekelezaji wazuri wa ibada, na bado wanaishi hawajui hatima yao. Ipo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, la taajab biamalin amil fajab khatima, usistaajabu kumwona mtu anafanya ibada kipindi hichi anakifanya, kipindi hiki anasimama kufanya ibada na kutekeleza majambo mbalimbali ya dini, lakini wewe staajabu mwisho wake atafia katika jambo lipi? Kwani wako watu waliokuwa wakiishi katika ibada, lakini kufa kwao hakukuwa kwa kheri, wamekufa vibaya. Madamu unaishi wewe bado ni muhanga katika maisha haya, chochote kinaweza kikakutokea. Unahitaji usimame na Allah ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusaidia, na wala usimtoe mwenzako katika ile ufaulu wa Allah, katika ile najaa, katika ile toba, kwa sababu mwanadamu wakati wowote anaweza kugeuka akawa mtu mwema wa kheri, na pia wewe ambaye una tiketi za kuwapa watu unaweza ukaja ukageuka ukawa mtu mbaya. Wa naudhu billahi ta'ala min dhalika. Allah atunusuru katika hili na atupe ukweli katika majambo yetu na atupe kutokuwa na ujubu, ili kile tunachokifanya tumwachie mwenyewe Allah mlipaji atulipe kwa juhudi zetu tunazozionyesha, wala si kwa kujitakasa wenyewe na kujiona tumepatia. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.